Hamdan liman yusnadu kullu hamdin ilayhi marfu'an bighairi 'addin muttasilun laysa lahu qita'u ma fihi kadhabun wala wadda'. Wa ba'du, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam zimfikie mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea na darsa letu ndani ya kitabu chetu Bulughul Maram min Adillati al-Ahkam, tukiwa bado tumo mwanzo wa kitabu, ikiwa ndio tunaanza kitabu Tahara, Babul Miyahi, kitabu at-Tahara. Hapa kama wanavyosema wanavyuoni wetu, mara nyingi wanavyuoni kwenye vitabu vyao hivi wanaanza na masala mazima ya tahara. Manake swala zima la tahara ni jambo ambalo ni muhimu sana kwenye swala, bali ni katika vitu ambavyo ni vizito. Lao vikakosekana kwa mtu, swala yake pia inaweza isisihi. Na kwa kuwa swala ndio ibada miongoni mwa ibada ambazo ni nzito, au nguzo nzito miongoni mwa nguzo za Uislamu baada ya shahadatain, ndio maana unakuta mara nyingi wanaovioni wanapoandika kitabu tahara, kinachofuatia inakuwa ni kitabu sala, kisha na vitabu vingine vinafuatia mbele kama vile kitabu siyam, kitabu azaka, kitabu alhajj na vingine vinafuatia mpaka mwisho. Lakini mara nyingi wanaanza na masala mazima ya tahara. Na wanavyuoni wa fiqhi wanapokutajia tahara kwenye vitabu vyao, mara nyingi wanakusudia taharatun hisiya. Maanake tahara iko mara mbili, kuna taharatun hisiya wa taharatun maanawiya, au taharatu dhahir wa taharatu batin. Kwa wanapokuambia tahara, wanavyuoni wa fikihi mara nyingi wanakusudia tahara ambaye ni dhahir, tahara inayoonekana, ambaye unaiona, unaifanya mwenyewe, yani kitu kinachoonekana, ndio hiyo hisia, ambacho bila shaka unakihisi unapofanya, unajua hapa nimetahirika, hapa nimejitahirisha. Hiyo ndio taharatun hisia au taharatu dhahir. Na kuna taharatun maanawiya, ambayo tahara ile wanavyuoni wa aqida wa tauhid wanapokutajia tahara kwenye vitabu vyao, mara nyingi wanakusudia taharatun maanawiya au taharatu batin. Unaposikia maanawi, yani ni ya ndani kwa ndani, ndiyo taharatu batin, tahara ya ndani. Manake kuna tahara ya nje na kuna tahara ya ndani. Sasa wanavyuoni wa aqida wanapokutajia tahara wanakusudia taharatu batin au taharatu maanawi, yani kuitahirisha nafsi yako kunako swala zima la ukafiri, kunako swala zima la ushirikina, kunako swala zima la unafiki, kunako swala zima la kutokuwa na mashaka na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni taharatu batin, tahara maanawi ya ndani kwa ndani, yani nafsi yako inakuwa ni yenye kutahirika, hauna ushirikina, hauna unafiki, hauna ukafiri, umeona eh? Vile vile pia hauna mashaka kunako dini yako, hauna mashaka kunako Mola wako, taharatu batin. Na vile vile pia taharatu batin, kuiepusha nafsi yako kunako swala zima la uhasidi, swala zima la kuwa na beef na wenzako, manake vitu vile vyote ni vitu vya ndani. Kwa tahara iko mara mbili, kuna taharatu batin ya ndani na kuna taharatu dhahiri ya nje. Na wanavyuoni hawa fiqh wanakusudia tahara ya nje kaa kushika udhu, Kuoga kwa ajili ya kuondosha janaba, kusafisha, umeona, kusafisha sehemu ambayo kuna najis, kuna uchafu, yani vitu unavyoviona ndiyo taharatu dhahir. Ndio maana wanavyuoni mara nyingi wanaanza na kwenye vitabu vyao na kitabu at-tahara. Na kwenye masala mazima ya tahara, bila shaka kama tunafahamu, manake tahara ni kujitahirisha, kujisafisha. Kwa hiyo tumesema kujisafisha kuko mara mbili, kujisafisha ndani nafsi, yani kujiepusha na ushirikina nini, hii ni katika mlango wa tauhid. Na vile vile kuna kujisafisha, kujitahirisha, yani nje nje inaonekana, ambaye ndio masala mazima ya masala ya usafi na mambo mengi ambayo tutakayoyaona. Na kwenye huu mlango wa tahara, bila shaka sote tufahamu kikubwa kabisa ambacho tunachokitumia kunako swala zima la kujisafisha ni kupitia maji. Maji ndio tahara ya kwanza, alesa kadhalika. Tujisafisha mara nyingi kwanza kupitia maji, kisha lau kama maji yanakosekana kuna vingine ambavyo vinavyofuatia, lakini asili kwanza ni nini? Ni maji. Ndio maana wanavyuoni wakaweka mlango huu ambao ni babu almiyah, masala mazima ya maji. Manake maji ndio kiungo kikuu cha watu kujitahirisha. Na masala ya maji kama wanavyosema wanavyuoni wetu wa fiqhi, maji kuna vigawanyo kadhaa vya maji ambavyo wanavyuoni wanaviita aksamu almiyah. Na kunako vigawanyo vya maji kuna khilaf baina ya wanavyuoni. Wapo wanavyuoni walioigawa maji vigawanyo vitatu, na ndio kauli ya jumhuru alulama, na wapo wengine wamegawanya maji mara mbili. Kwa maji, kauli ya kwanza ya wanavyuoni wameigawa mara tatu. Ya kwanza, tahurun wa huwa tahirun li nafsihi almutahhiru li ghairihi, maji ambaye ni tahur, yani mazuri masafi, ambaye yenyewe ni mazuri ni masafi, na vile vile pia yanatahirisha kingine. Yani maji yale yenyewe ni mazuri ni masafi, unaruhusiwa kuyanywa, kujitahirishia, na vile vile pia yanatahirisha kitu kingine. Huo ndio mgawanyo wa kwanza kati ya vigawanyo vitatu vya maji kwa wale wanaovioni waliosema maji imegawika mara tatu. Tahurun, kwanza kabisa kama tulivyosema, wa huwa tahiru li nafsihi almutahhiru li ghairihi. Pili, tahir fi nafsihi wala yutahhiru au wala yutataharu bighairihi au wala yutahhiru ghaira. Ya pili ni tahir, maji ambayo yenyewe ni tahir, ni mazuri, ni masafi, lakini pamoja na usafi wake maji yale kutahirisha kingine haiwezekani. Yenyewe ni tahir, ni mazuri, ni masafi, lakini kusema kwamba maji yale yanafaa kutahirisha kitu kingine bila shaka ni jambo lisowezekana. Na aina ya tatu ya maji ni najis, maji ambayo ni anajis. Kwa kwenye hichi kipengele cha kwanza ambaye ni tahur, atahiru li nafsihi almutahhiru li ghairihi, wanavyuoni wanapigia mfano wa maji ya bahari au maji ya visima au maji ya mito au maji ya maziwa mbalimbali au vile maji ya madimbwi mbalimbali. Maji yale ni tahur, manake yenyewe ni masafi, na bila shaka vile vile pia maji yale inafaa kuyatahirishia kingine. Yaani bila shaka unaruhusiwa kutumia maji yale kwa kupitia kuyanywa, kupikia, au vile vile pia kuogea maji yale kwa ajili ya kujiondoshea josho kubwa au josho dogo na vitu vingine kama hivyo. Ndio hiyo ambaye ni tahurun, atahiru li nafsihi almutahhiru li ghairihi. Na wengine wakisema tahir ambaye yenyewe ni masafi, lakini kusafishia kingine, kutahirishia kingine huwezi. Wakipigia mfano maji ambayo bila shaka yani asili yake ni maji, lakini yamechanganyika na kitu fulani miongoni mwa vitu ambavyo ni tahir. Mathalan maji alafu yamewekwa sukari, maji yale ni maji kweli, lakini yana sukari kiasi ya kwamba unapoyaonja unapata ladha ya sukari, na maana kuna juisi juisi hivi. Au labda maji yamejazwa chumvi nyingi, au maji labda yametiwa mafuta fulani, au labda maji ya sabuni, umechukua sabuni ya unga Ukatia kwenye maji, maji yale ni masafi kweli, lakini je, unaruhusiwa kutumia maji yale kuhusu kushikia udhu? Umeona? Au kuhusu labda kuogea, kujiondoshea janaba? Umeona? Kwa wanavyoni hawa wakasema maji ya design ile, kwa kuwa tayari kuna kitu fulani kimebadilisha, pamoja kwamba yanaitwa maji lakini ni maji ya sabuni au maji ya kitu fulani, kwa maji yale ni tahir. Umeona? Lakini kuhusu swala zima la kujitahirishia ni jambo ambalo halipo. Manake kuna kitu kingine au kuna mada au kiungo fulani, kitu fulani kimechanganywa ndani ya maji yale kikaibadilisha kidogo ladha yake au rangi yake. Ili mradi kitu kile ni tahir, sio najis. Kwa maji ya design hiyo, kama yamechanganywa na kitu ambacho unaweza ukanywa, mathalan yametiwa asali, maji yale yametiwa asali, manake watu wa vijijini kule wanaweza wakachukua maji wakachanganya na asali wakakoroga, alafu wakanywa, alisa kadhalika. Kwa yale ni maji, lakini maji ya asali, alisa kadhalika. Kwa maji yale ni tahir, unafaa kunywa. Lakini je, unafaa kushikia udhu? Anasema haifai. Manake kidogo yamesha toka kwenye ile asili ya maji moja kwa moja. Pamoja kwamba yanaitwa maji, lakini yanaitwa maji ya asali, maji ya sabuni, maji ya kitu fulani, na maana lazima yanasibishwa na kitu fulani, alisa kadhalika. Aiwa. Ili mradi kitu kile ambacho kinanasibishwa na maji yale ni kitu tahir, kwa maji yale yatabakia kuwa ni tahir, lakini kujitahirisha kupitia maji yale haitowezekana. Nadhani tuko pamoja mashekhe. Aiwa. Na kigawanyo cha tatu wakasema kuwa ni maji ambayo ni najis, na maji ambayo ni najis bila shaka yanafahamika. Maji ambayo asili yake yalikuwa ni maji siku ya siku yakachanganywa na najis, bila shaka najisi ile ikawa inaonekana kwenye maji yale, bila shaka maji yale kisheria hayafai kutawadhia, hayafai kushikia udhu, kama ambavyo hayafai maji yale kunywewa au kupikiwa au kufanyiwa chochote katika masala mazima ya ibada. Kwa ufupi, haya maji ambayo ni tahur yanatumika ada, kiada na kiibada. Yale maji ambayo ni tahur, kigawanyo cha kwanza katika haya maji ambayo tumesema ni tahur, atahiru li nafsihi wal mutahhiru li ghairihi, yanatumika kwenye masala mazima ya ada na vile vile kwenye masala mazima ya ibada. Kivipi? Yanatumika kunywewa, yanatumika kupikia, maanake ile ni ada, alisa kadhalika. Na vile vile pia ibada, kushikia udhu, kuondoshea janaba, umeona, kujitahirishia. Ama haya maji ambayo ni tahir, ambayo sio tahur, tahir, maji haya yanatumika kiada tu, yanatumika ada. Unaweza ukanawia mikono labda ukaondosha, labda kama unaona mikono yako ina uchafu chafu fulani, ukatumia maji yale ambayo yamechanganywa labda na sukari kidogo na asali kidogo, ukaoshea labda mikono ina tope, unaweza ukaoshea kama umekosa maji mengine, na bila shaka tope lile likawa limeondoka, alisa kadhalika. Kwa hiyo kiada yanatumika au vile vile kunywa, lakini masala mazima ya ibada hayatumiki. Masala mazima ya ibada ya nini? Hayatumiki. Kwa hivyo uwezo ukatumia maji yale labda kupitia kushikia udhu au kuogea kwa ajili ya kutoa janaba na vitu kama hivyo. Na maji najis bila shaka tunajua ni maji ambayo hayatumiki mazima. Kwa kauli ya kwanza ya wanavyoni kunako vigawanyo vya maji, wamesema maji imegawika mara tatu: tahurun, tahirun, najis. Tuko pamoja mashekhe? Maji ambayo ni tahur, maji ambayo ni tahir na maji ambayo ni nini? Najis. Na hii ni kaul ya jumhur ahli alilm ambao ni katika mashawafi, madhhabu Shafi'iyya na madhhabu al-Hanabila na madhhabu al-Malikiyya na madhhabu al-Malikiyya. Na kauli ya pili ya wanavyoni ya kwamba kigawanyo au vigawanyo vya maji ni viwili tu. Kwanza kabisa ni maji ambayo ni tahur, na kigawanyo cha pili ni maji ambayo ni najis. Na tahur ndio kama ile tuliyoiona kama tulivyoelezea hapo nyuma, na maji ambayo ni najis vile vile pia tumeelezea hapo nyuma kwa maneno yaliyotangulia. Na kauli hii ya pili ni kauli ya wanavyoni wa Kihanafi, na vile vile pia ni riwaya katika wanavyoni wa Hanabila, na vile vile pia ndio kauli ya Imam Ibn Taymiyyah na Ibn al-Qayyim na Imam Shawkani na Imam Nasr Saadi pamoja na wanavyoni wengine wengi. Na hiyo ndio kauli ya nguvu ya kwamba vigawanyo vya maji ni viwili tu, Maji ambayo ni tahir, tahur, na maji ambayo ni nini? Najis. Basi manake hii ambayo wamesema tahir, kama imechanganyika na kitu fulani, imechanganywa labda na asali au imechanganywa na sukari, kama itafaa kuendelea kutumika kama maji itabakia kuwa ni tahur. Na kama imechanganywa na asali au na sukari kiasi ya kwamba asali ile ikakolea kwenye maji yale mpaka ikatoa yale maji, ikatoa maji yale kwenye asili yake ikapeleka kwenye juisi, na maana sio maji tena, sio nini? Sio maji tena, bali ile sasa ni juisi ya nini? Ni juisi ya asali, alisa kadhalika, au ni juisi ya mua, au ni juisi ya nini? Inawezekana mathalan, mfano mwingine pia, tangawizi. Mtu anachukua tangawizi anakoroga, ana nini ile tangawizi anafanyaje? Anakwangua, siku ya siku anaiweka kwenye maji, inachemka, alisa kadhalika. Maji yale bila shaka ni maji, lakini ukitest ni test ya nini? Ya tangawizi. Kwa hiyo ina maana ile sio maji tena, ina maana ile inaitwa nini? Tangawizi. Kwa hiyo huwezekani ukasema kwamba unashikia tangawizi ile udhu. Maana ina maana ishatoka kwenye sifa ya maji imeenda kwenye sifa ya nini? Kwenye sifa ya tangawizi. Na vitu hivi vinafahamika, alisa kadhalika. Aiwa, kuna baadhi ya rangi rangi fulani wanauzaga madukani ambazo unachukua rangi ile unachanganya kwenye maji, ukishake kidogo inakuwa ni juice. Zile nini zaitwaje zile? Nadhani tunazifahamu zile. Zaitwaje? Juice cola. Aiwa, juice cola zile. Unachukua maji lita 5, unachukua tu kijuice cola kidogo tu, unakichanganya pale kwenye yale maji. Ukitikisa kidogo moja kwa moja ibadilike imekuwa nini? Juice. Kwa hili huwezi ukaita tena ni maji. Umeona? Kwa ina maana ile ni juice. Maana ikiwezekana ukatumia maji yale kushikia udhu, au ukatumia maji yale kunako swala zima la kunini, la kuogea, kujiondoshea janaba. Maana ile sio maji, tayari imeshakuwa ni juice. Ndio maana vigawanyo vya maji ni viwili tu, tahurun wa najis. Basi, na hii ndio kauli ya nguvu ya wana wa vioni, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Nadhani kunako vigawanyo vya maji tumeviona vizuri, alisa kadhalika. Tukiendelea kwenye hii hadithi ambayo Sheikh ameileta kuwa ni hadithi ya kwanza, hadithi ya Abi Huraira. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, Abi Huraira radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake yasimulia kwamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume alisema sallallahu alayhi wasallam alisema fil bahri. Hii fil bahri si maneno ya Abi Huraira wala sio maneno ya Mtume. Hii fil bahri ni maneno ya huyu mtunzi wa kitabu ambaye ni Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani. Yani Al-Hafidh Ibn Hajar anakuletea hadithi ya Abi Huraira, hadithi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alizungumza kunako masala mazima ya baharini. Kwa hii fil bahri ni maneno ya nani? Ya Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani, sio maneno ya Mtume wala sio maneno ya Abi Huraira. Tuko pamoja mashekhe? Aiwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisemaje kunako kuizungumzia bahari? Alisema huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatu. Bahari huwa tahuru ma'uhu, ya kwamba maji ya baharini ni tahir, maji ya baharini ni masafi, mnafaa kuyatumia maji yale kunako swala zima la kujitahirisha. Una janaba, labda hauna udhu, alafu una maji mengine, maji ulionao ndio hao maji ya baharini, bila shaka unaruhusiwa kushikia udhu kupitia maji ya baharini, kama ambavyo unaruhusiwa kuogea kuondoshea janaba kupitia maji ya baharini. Ndio maana huwa tahuru mauhu alhillu mitatu. Na hadithi hii, kwa nini Mtume swalla sallam akasema hivi? Kuna kisa ambaye kilipelekea Mtume swalla sallam kutoa majibu kama haya. Yupo sahaba moja ambaye jina lake wanawavyuoni wamehtilafiana. Sahaba yule alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, inna narkabu albahra, hakika sisi huwa tusafiri baharini huko, tupanda meli tunakuwa baharini, na tunapokuwa baharini huko nahmilu ma'ana alqalil min alma, tunapokuwa safarini huko baharini, maji tunayoyabeba kwa ajili ya matumizi yetu baharini kule ni maji machache. Tunabeba maji machache kwa ajili ya kupikia labda na kunywa. Kwa hiyo tukisema labda tukiwa na janaba tushikie udhu maji yale au tuogee maji yale, bila shaka maji yataisha na tuko baharini, na sote tufahamu maji ya bahari jinsi yalivyo na chumvi. Inawezekana ukasema unakunywa maji yale.
Sasa ya Rasulullah, sisi ni wasafiri, tunakuwa mara nyingi tuko baharini huko. Maji tunayobeba kwenye safari yetu baharini huko ni maji machache ambayo yanatutosha kunywa na kupikia tu, wala sio kushikia udhu na kuogea. Manake tukitumia kwenye kushikia udhu na kuogea taisha. Ndio maana akamuuliza, afanatawadda min ma'il bahri, je, tunaruhusiwa kisheria kushikia udhu kupitia maji ya baharini? Ndio asli ya maneno haya Mtume sallam kujibu jawabu hili linalohusiana na bahari. Kwa sahaba yule, wanavyuoni wamehtilafiana kunako jina lake. Baadhi yao wanasema alikuwa akiitwa Abd, baadhi yao wakisema alikuwa akiitwa Ubaid, na baadhi yao wakisema alikuwa akiitwa Abi Zam'a al-Balawi, na wengine wakisema alikuwa akiitwa Al-Araki. Na sahaba yule alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akijishughulisha sana na masala mazima ya baharini, yani masala ya uvuvi. Na hii al-Araki yani ni mtu anayevua samaki, ndio Kiarabu wanamuita nani? Al-Araki, yani sayadu samak, mtu anayejishughulisha na swala zima la nini? La uvivu, ambaye wanamuita malah. Unaposikia malah ni mtu anayedili na baharini huko, masala mazima ya uvuvi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo huyu sahaba ndo anamuuliza Mtume, manake ishu yake kubwa iko huko. Muda mwingi anakuwa baharini, maji anayebeba kule ni machache. Je, tunaruhusiwa kushikia udhu kupitia maji ya bahari? Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuuliza swali lile akamjibu kwa kumwambia huwa tahuru ma'uhu, hakika bahari maji yake ni tahir, unaruhusiwa kutumia maji ya baharini kunako swala zima la kushikia udhu, kunako swala zima la kujiondoshea janaba. Ndio maana huwa tahuru ma'uhu. Ina maana jibu lake yule sahaba kishajibiwa na nani? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Manake ndicho alichokiuliza na Mtume sallallahu alayhi wasallam kisha mjibu, kisha akamuongezea kingine ambacho sahaba ule hakukiuliza, japokuwa ni muhimu sana kinamuhusu. Akamwambia alhillu maitatu, vile vile pia ni halali kile kinachofia baharini, ili mradi ni cha huko baharini ni halali. Yaani ukimwokota samaki baharini akiwa amekufa, samaki yule kafa, hayuko hai, lakini mradi ni samaki, ni kitu ambacho asili yake kinaishi baharini, vile vile pia wewe ni halali kukila kitu kile. Kwa hiyo amemuongezea, manake mtu yule ni mtu wa baharini. Kwa hiyo ukikuta chochote baharini huko, ile mradi asili yake ni cha baharini, basi ni halali yako kula, ile mradi tu akijaribika, ile mradi akijaoza. Umemkuta samaki baharini hajaoza, umeona eh? Unaruhusiwa kumla kama ameoza pale. Sasa usimle, maana yake ni mbaya, atakudhuru. Lakini mradi yuko vizuri tu, amejifia zake, unaruhusiwa kumchukua na kumkaanga, wala hamna shida. Tofauti na wanyama wa nchi kavu. Wanyama wa nchi kavu inafahamika, ukimkuta amekufa huruhusiwi kumla, manake tayari anakuwa ni kibudu, alisa kadhalika. Hairuhusiwi kumla, manake ni maita. Kwa hiyo alhillu maitatuhu, na maita unaposikia kullu ma lam yudhakka dhakatan shar'iyya sawa'an matat hatfa anfihi au ghairi. Ya unaposikia maita ni kila kile ambacho hakijachinjwa kisheria. Chochote ambacho hakijachinjwa kisheria kile kinaitwa maita, sawa kimejifia chenyewe au kimekufa kwa kuchinjwa lakini hakijachinjwa kisheria, inahesabika kuwa ni nini? Maita. Mathalan, umemchukua mbuzi ukamchinja kwa ajili ya kujikurubisha kwa sanamu lako fulani, bila shaka ni makosa. Kwa hiyo kichinjwa kile mbuzi yule atahesabika kuwa ni maita. Hata kama umesema bismillah Allahu akbar ukamchinja, lakini umemchinja kwa ajili ya sanamu, umemchinja kwa ajili ya majini, kwa ajili ya mambo fulani, bila shaka mbuzi yule atakuwa ni nini? Maita. Maana yake hujamchinja kichinjo cha kisheria. Sawa mbuzi yule au mnyama yule amejifia mwenyewe au amechinjwa lakini hajachinjwa kisheria, anaingia katika nini? Katika maita. Kwa chochote ambacho kimefia baharini na asili yake ni cha baharini, kitu kile ni halali wewe kukila, hakina shida. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia alhillu maitatuhu, ni halali kile kinachofia baharini ili mradi ni cha huko baharini. Nadhani tumepata vizuri mashekha, lisa kadhalika. Kwa ukimwokota samaki baharini akiwa amejifia zake, unaruhusiwa kumla, au mtoni au kwenye maji ukamwokota akiwa amekufa ameelelea juu, unamchukua unamla, ili mradi ya janini hajaoza. Na ukamchukua akiwa hai, umemchukua papo, umemvua akiwa hai, ndio una kikangio chako, maana mko juu ya meli hapo, alisa kadhalika.
Mmeweka gesi yenu, mmewasha gesi yenu hapo hivyo, umemtoa samaki baharini. Je, ili umtie kwenye mafuta ni umchinje kwanza ama ufanyeje? Au mpe muda kwanza wa kujifia mwenyewe baadaye ndio mnini, yaani inakuwaje? Naam, Sadati. Manake mko baharini, anisa kadhalika. Umemvua, mna gesi yenu, umeshaweka kikangio chenu cha mafuta hapo. Umemvua, utasubiri kwanza afe au unamkata kichwa kwanza au unamdumkiza hivyo kwenye mafuta? Unamuaje sasa? Unamgonga rungu. Kama kambaru wanavogongwa za kichwa. Umeona wale kambaru wanagongwa za kichwa ili wafe, si ndio hivyo? La. Kama imepita muda mwingi akajifia mwenyewe akapoteza maisha, hamna shida. Na ukamchukua ukamdumkiza ndani ya mafuta pia ni sawa. Ni halali wala haina shida. Maana kitendo tu cha kumtoa yani anahesabika ule tayari ni halali kuliwa. Kwa hiyo ukamtia ndani ya mafuta sio vibaya, lakini haipendezi sana. Manake bado anapumua. Lakini sisi tunazungumzia, je, ukamchukua ukamdumkiza ndani ya mafuta ni halali si halali? Ni halali, hana shida. Lakini inapendeza? La. Kwanza mpe muda kwanza akate roho kwanza, umeona? Kisha ndo udumkize. Lakini issue ya kusema si unamuua, unamkata kichwa. Sasa unamkata kichwa sasa maana unamchinja sasa. Aliyakuwa ile ni halali, kuchinjwa hakupo kwake. Yule ni halali hivyo hivyo alivyo, hamna shida. Umeona? Kwa hiyo issue ya kusema unamkata kichwa, kwa una haraka unamshika unamdumkiza na mambo yanaendelea. Umeona? Lakini haipendezi sana. Wewe mwache tu kwanza atoke roho, kisha baadaye ndio umweke kwenye nini? Kwenye mafuta. Kwa chochote cha baharini kinachoishi baharini asili yake ni halali kuliwa, sawa ni kimekufa au umekitoa kikiwa hai, kile kitu bila shaka ni halali. Isipokuwa kuna baadhi ya wanyama ambao wanavyoni wamehtilafiana, wanaoishi baharini na nchi kavu, kina mamba, kina kiboko, umeona? Kina nani hawa, kobe, vitu kama hivyo ambao viko kote kote, vinaishi huku na huku. Vile kuna khilafu baina wanavyoni, wengine wamejuzisha kumla mamba, wengine wakaharamisha kumla mamba, umeona? Ni jambo lenye khilaf baina ya wanavyoni. Sheikh Ibn Uthaymeen yeye amemjuzisha mamba, anasema mamba ni halali. Hoja kwamba anaishi kote kote, lakini sehemu yake kubwa ndani ya maji. Manake ukisema sehemu yake kubwa ni nchi kavu, mbona ingi maporini huko kuishi? Mbona aishi maporini kama kina fisi na wengine? Yeye yuko kwenye maji tu, akitoka tu pale ufukweni kisha yarudi. Si ndio hivyo? Kwa hiyo ina maana sehemu yake kubwa ni wapi? Ni majini. Ndio maana yeye anaingia katika wanyama wa ndani ya maji. Kwa hiyo ukimshika pia unaruhusiwa kunini? Kumla, wala haina shida. Na wewe unamharamisha kwa kusema kwamba anakula watu, kwa kuwa anakula watu kwa hivyo ni haramu. Kweli papa hali watu? Yule samaki anaitwa papa shark, si anakula watu? Na yule ndo anawinda zaidi ya mamba, na yule ni halali kumla, na ana meno makali kuliko ya mamba. Sasa kwa nini umkubali yule alafu umharamisha nani? Mamba, aliyakuwa shark ndio hatari kumliko nani? Kumliko mamba. Japokuwa baadhi ya wanavyuoni wamemharamisha mamba, na ndio kauli ya wanavyuoni wengi waliomharamisha mamba, lakini kauli ya nguvu ni halali. We kama haumli ukimpata, we tuletee sisi inshallah. Usiwe na shida, ukiambiwa tu hii ni mamba Sheikh, kama uli wewe usije ukaiacha, beba hizo kilo zako tano ngapi uliopewa, wewe zilete. Tazikaanga inshallah. Naam. Hadithi hiyo akhrajahu al-arba'a, imepokewa na wanavyuoni wanne. Ni kina nani hao wanne? Naona yale masala jana ameshaanza. Wanne, Fadhili. Wanne ni kina nani hao waliokusudiwa? Naam Sheikh.
Tirmidhi,
Tirmidhi, Daud, Nasai, Ibn Majah.
Daud, Nasai, Ibn Majah.
Mashaallah. Unaposikia arba'a yani ashabu sunan al-arba'a. Ashabu sunan al-arba'a. Ashabu sunan al-arba'a ndio sunan ya Abi Daud, sunan Tirmidhi, sunan Nasai, sunan Ibn Majah. Hao ndio wanaitwa ashabu sunan al-arba'a. Kwa hiyo Sheikh amekwambia akhrajahu al-arba'a. Umeona eh? Akakuongezea wa Ibn Abi Shayba, na mwanachuoni anaitwa Ibn Abi Shayba, wa lafdhu lahu wa sahahahu Ibn Khuzaima wa Tirmidhi. Na hadithi hiyo imesahihishwa na Imam Ibn Khuzaima pamoja na Imam Tirmidhi na Sheikh Al-Albani rahimahullah, hadithi hiyo ameisahihisha. Nadhani hadithi ya kwanza hiyo tumeifahamu, alaysa kadhalik? Alaysa kadhalik ya mashaikh, tumeifahamu hadithi hiyo, alaysa kadhalik? Kwa hiyo tunaingia hadithi ya pili, maana inahusiana na hadithi ya mwanzo vile vile. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innal ma'a tahurun la yunajjisuhu shay.
Abi Sa'id al-Khudri anasimulia ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kunako maji, innal ma'a tahurun la yunajjisuhu shay'un, hakika maji ni masafi, hakuna chochote kinayo au kinayoinajisisha hiyo maji. Yani hakuna chochote kinayofanya maji yale kuwa najisi. Sasa unaweza ukashangaa kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema maneno haya. Kwa hiyo lazima urudi kwenye historia. Hii hadithi ni hadithi ambayo ni sahihi, imepokewa kama anavyosema Sheikh, akhrajahu thalatha. Thalatha ni kina nani? Naam, thalatha. Akhrajahu thalatha. Naam. Daud, Nasai, Tirmidhi. Na maana umemuondosha nani hapo? Ibn Majah. Masha Allah. Naona umeshaishika vizuri. Shoprite tuko pamoja. Aiwa, akhrajahu thalatha. Wasahahahu Ahmad. Na Imam Ahmad akaisahisha vile vile, na hadithi hiyo ni sahihi. Hadithi hii vile vile pia ina asili kama wanavyosimulia masahaba. Kuna kisima fulani kilikuwa maeneo ya mji wa Madina. Kisima kile ni kisima ambacho watu wa mji wa Madina walikuwa wanatumia maji yake kunako kujitahirishia, umeona, kufanyia vitu mbalimbali. Lakini cha kushangaza, kisima kile ni kisima ambacho kilikuwa kimefanywa kama vile sehemu ya kutupiwa taka. Yaani wanawake yale matambara yao ya damu yale ya mwezi yalikuwa yanatupwa humo. Mapampasi ya watoto kipindi hicho, bila shaka mapampasi ndio sasa hivi, si ndio hivyo? Lakini tuelewe, yani mapampasi kipindi hicho yanatupwa huko, umeona? Aiwa, yani mauchafu mbalimbali yanatupwa kwenye kile kisima. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa kunako maji ya kisima kile, vipi haya maji yakoje? Je, maji haya tunaruhusiwa kuyatumia? Umeona? Manake ni maji ambayo kidogo yalikuwa kuna vitu vingi. Ndio maana akasema innal ma'a tahurun la yunajisuhu shay. Na baadhi wanavyuoni wanasema Mtume sallam alisema hadithi hii kunako aliulizwa kuhusiana na maji yanayokuwa maeneo ya nini maporini porini huko, unajua maji mvua zinaponyesha kuna maji huwa yanajikusanya sehemu, alisa kadhalika madimbwi fulani na mabwawa fulani yanayojikusanya maji. Hasa baada ya hapo wanyama wengi wa maporini wanakuja kuoga kwenye maji yale, wanakuja kunywa pamoja na kuoga, alisa kadhalika. Na wanyama wanaokuja kuoga, kuna wale wanyama ambao wanaruhusiwa kuliwa halali na wengine haramu, kina fisi ambao ni halali, kina chui ambao ni haramu, wote wanakuja pale kwenye yale maji. Na wanapokuja pale majini watakunywa na wataogelea, watacheza. Na wakicheza bila shaka sengine wana najisi wanyama wale, kama hao ambao ni asili yao ni haramu kuliwa, kina simba au kina chui, kina nini, wanaweza wakaja pale wakaogaoga kidogo wakatoka, ina maana wana najisi. Je, maji yale sasa yanakuwaje? Ni halali si kuyatumia maji yale kunako swala zima la kuogea, kuondoshea janaba, kushikia udhu na vitu kama hivyo? Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema maneno haya, innal ma'a tahurun la yunajjisuhu shay'un, ya kwamba maji ni masafi, ni tahir, hakuna chochote kinachoinajisisha maji yale. Tuko pamoja mashekhe? Aiwa. Hii riwaya inayokuja ndio itakuja kuweka wazi vizuri kidhibiti yani ya maji kuwa najis ni kidhibiti kipi. Hadithi ya Abi Umama al-Bahili anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innal ma'a la yunajisuhu shay, ya kwamba maji hayanajisiwi na chochote, illa ma ghalaba ala rihihi wa ta'mihi wa launihi, isipokuwa maji ambayo yatachanganyika na najis, kisha najisi ile yani izidi ile harufu ya maji igeuke kuwa iwe inanuka harufu tofauti, au testi yake, ladha yake maji yale ibadilike, au rangi yake maji yale ibadilike kwa kuingiwa au kwa kuchanganywa na kitu kama hicho. Mathalan, maji yamechanganywa na najisi, hasa kupitia najisi ile iliyoingia kwenye maji yale ikasababisha maji yale rangi yake yakabadilika, au harufu yake ikabadilika, au ladha yake ikawa ni yenye kubadilika, bila shaka maji yale yatakuwa ni nini? Ni najisi. Kwa maji yanapodondokewa na kitu ambacho ni najisi, baada ya hapo rangi haijabadilika au harufu haijabadilika au ladha haijabadilika, maji yale yanabaki kuwa ni nini? Ni tahir, hayana shida. Kwa ili maji yanajisike baada ya kudondokewa kuchanganyika na najis, Harufu ibadilike au ladha ibadilike au rangi nini ibadilike. Mfano mathalan, jaba la maji, jaba kubwa la maji. Siku ya siku jaba lile mtu akachukua chupa ya mikojo akaenda akamwaga kwenye lile jaba la maji. Labda mwenda wazimu hajielewi, alesa kadhalika. Manake mtu mwenye akili zake timamu haiwezi akafanya hivyo. Labda mtu mtoto mdogo au labda mwenda wazimu amechota tu kinyesi huko au nini mikojo akaenda akamwaga kwenye pipa lile tenki la maji. Nyumbani kwako kuna mapipa ya maji, akamwaga pale. Maji yale tunayatizama, je, rangi yake imebadilika au ladha yake imebadilika au harufu yake imebadilika? Kama moja kati ya vitatu hamna kilichojiri, maji yale yatabaki kuwa ni tahir. Innal ma'a tahurun la yunajisuhu shay. Lakini ikibadilika rangi yake au ladha yake au harufu yake, bila shaka itakuwa ni najis, tena hafai kutumia. Tuko pamoja mashekhi? Ndio maana innal ma'a la yunajisu shay illa ma ghalaba ala rihihi wa ta'mihi wa launihi. Hadithi hii ni dhaif, lakini maana yake ni sahihi. Hadithi ni dhaif, lakini maana yake ni sahihi. Tumalizie na hadithi ya mwisho kisha tupishe nafasi ya maswali inshallah. Na hadithi ya Imam al-Baihaqi anasema alma'u tahirun illa in taghayyara rihuhu au ta'muhu au launuhu binajasatin tahduthu fihi, maji yatabaki kuwa ni tahir isipokuwa pale ambapo maji yale yatakuwa ni yenye kubadilika harufu yake au ladha yake au rangi yake kwa najis inayoekwa ndani ya maji yale, kwa najis inayodumkizwa na kuchanganywa ndani ya yale maji. Pale maji yanapochanganywa na najis fulani, kisha maji yale harufu yake ikabadilika au ladha yake au rangi yake, bila shaka maji yale pale ndipo yatakuwa najis. Hadithi hii vile vile ni dhaifu, tena ni dhaifu, imedhoofishwa na wanavyuoni, lakini maana ya hadithi hiyo ni sahihi. Maana yake wanavyuoni wanakubali kuwa maana yake hadithi hiyo ni sahihi. Maana yake hivyo ndivyo maji yanavyonajisika. Pale maji, maana yake asili ya maji yanakuwa ni tahir, lakini anapochanganywa na najis, siku ya siku najisi ile ikawa nyingi kwenye yale maji, ikawa ni yenye kubadilisha rangi yake au ladha yake au harufu yake, bila shaka ile ni najis tena, sio maji yanayofaa kutumika kisheria. Nadhani bila shaka tumepata haya maneno ya wanavyuoni jinsi walivyotuelezea. Nadhani kwa haya machache kwa leo tuishie hapa, tupishe nafasi ya maswali kama yatakuwepo insha Allah, na tutaendelea siku ya kesho.